Ukiingia bila kuwa na maono, lazima ujiulize unavyoingia kwenye hii fani, okay, miaka 2 mpaka 5 ijayo tunakuwa akina nani, tutafanya nini, tutakuwa wapi? Kama haya maswali hujayapatia majibu, kidogo utashindwa kufika. Fani ya utangazaji kaka ni ngumu kama utashindwa kuiheshimu, lakini ukiheshimu itakuheshimisha na itakutambulisha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Drama TV, wakaribie sana, huku ni nyumbani. Mimi huwa napenda kuheshimiwa kwa sababu mimi huwa napenda kumheshimu kila mtu, lakini pia mimi ni mvivu kusubiri.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Bwana, kama kawaida bwana, ndo tayari pashapambazuka, ni jioni fulani hivi tunatafuta giza ili tuweze kupumzisha akili. Hii ni Sadi TV, nyuma ya kamera ni Mbavu OG, niko na Raston 4G bwana. Tuko hapa brother yetu, tunatamani kuweza kusikiliza mawili matatu ambayo anayo kwa siku ya leo, ambapo ni siku special kwa ajili ya uzinduzi wa Drama TV, na hii ndio imeweza kutufanya sisi kuweza kukutana mahali hapa. Anaitwa East African Boy, endelea kusubscribe, kushare, kulike, pia kudondosha comment zako za kutosha. Hii ni Sadi TV, endelea kukumbatia, ni fahari yako. Drama TV wanauasha moto mpaka baadaye kabisa. Brother Raston 4G ana jambo gani ambalo anataka kukuambia kwa siku ya leo, ana jambo gani ambalo analo kupitia shughuli hii? Habari yako kaka?
Salama kaka, kwema?
Kwema kama kawaida.
Unyama kaka.
Raston 4G.
Yeah.
Nikizungumza hivyo mambo matatu nayaona yapi na yapi?
Raston 4G. Unajua sometimes watu wanaamini kwamba hii 4G ni ya simu au ni ya mtandao, lakini no. Raston 4G ni ile G maana yake generation. Yaani 4G ni kwamba kizazi cha 4 kwa utangazaji. Ndio maana ya 4G.
Sasa hivi tuna 5G, vipi tutapanda hivi?
No, haiwezi kupanda kwa sababu mimi ni kizazi cha 4. Watakaokuja kizazi cha 5 wapande tu.
Ila wahakikishe kujua kwamba 4G bwana ndo kizazi cha 4.
Yeah, kwa sababu walianza kaka zetu wakafuata, waliofuata wakafuata wengine, mwisho wa siku tukatokea sisi.
Brother Raston 4G kuna namna anavyozungumza, kuna baadhi ya watu waga inawavutia. Nani ambaye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anakushawishi kuzungumza the way unavyokuwa unazungumza, unaongea ni kitu huna wasiwasi, maneno unapangilia kama unachana hivi kwa vina hivi?
Hapana. Ya kwanza ni nature, nimezaliwa hivi ya, lakini pia nimefanya career tofauti tofauti ambazo zinahusu watu wengi, na ukiwa kwenye watu wengi lazima ujifunze kuzungumza wa kuelewe. Ya, kwa hiyo lazima tutengeneze namna ya kueleweka kwa watu.
Nashukuru bwana, moja kati ya vitu ambavyo huwa navipenda kutoka kwako ni the way unavyozungumza, unajiamini. Napenda sana kitu kutoka kwako.
Yeah. Ya, hii inatokea kwa sababu ni binadamu ndio, lakini huwa najitahidi sana kufanya vitu ambavyo nauelewa kidogo angalau. Yeah. Kwa hiyo kama unafanya kitu ambacho unaelewa, hupati shida kukielezea.
Naamini hivi brother Raston, kuna namna nakuona kama brother fulani hivi mpole, labda kwa watu ambao wao wanakuzunguka, ni kauli gani ambazo huwa hupendi kabisa kuzisikia kutoka kwao?
Mimi huwa napenda kuheshimiwa kwa sababu mimi huwa napenda kumheshimu kila mtu, lakini pia mimi ni mvivu kusubiri.
Una maana gani?
Yeah. Yaani ni afadhali uniambie siji kuliko kuniambia oya nisubiri na kuja. Naonaga muda una awendi, yani kama naboeka fulani. Ya, alafu pia mi sipendi lawama. Yani imagine kitu kishatokea kimeharibika, kwa hiyo hata tulaumiane. Tumeharibu. Kwa hiyo tuangalie sasa baada ya kuharibu tunafanyaje?
Sema nimekupata sana. Yeah. Kufuatia tukio hili hapa ambalo Drama TV Online wamekwenda kufanya tamasha lao la uzinduzi wa TV yao kuingia rasmi, japokuwa walikuwa wanafanya kazi. Leo una ujumbe gani kwao, lakini pia kwa watazamaji wa Sadi TV na watazamaji wa Kasako TV?
Yes, kwanza tuwakaribishe. Unajua mtu unafanya kazi kwa mchaka mchaka, unajua ule mchaka mchaka ni kukimbizana tu. Tuwakaribishe wazingatie kwanza sheria zilizowekwa. Unajua tupo kwa watu huku kaka, tupo kwa watu, so tufuate kila ambacho wanatuelekeza. Ile kidogo kwa ajili ya kulisha watoto, familia, tuendelee kuipata tukiwa tumetulia. Kazi fani ya utangazaji kaka ni ngumu kama utashindwa kuiheshimu, lakini ukiheshimu itakuheshimisha na itakutambulisha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Drama TV, wakaribie sana, Huku ni nyumbani. Tuelekezane zile changamoto ambazo zitakuwepo, kwa sababu sisi tumewatangulia. Pale ambapo wataona jamani, nyi huku kwenye hili mkoa mnafanyaje, tutaelekezana hivyo, yani maisha yanaenda, yani kiroho safi.
Asante. Fourth generation, kizazi cha nne.
Yeah, kizazi cha nne.
Bwana, sasa hivi kunazo pilika pilika nyingi sana, lakini pia palikuwepo na wingi sana wa medias, watu wanafungua lakini hazidumu kwa muda mrefu. Ndo wameingia sasa kwenye game. Wawe makini na vitu gani ili kikubwa waweze kudumu kwenye industry?
Ili kudumu, vision kwanza. Ya ukiingia bila kuwa na maono, lazima ujiulize unavyoingia kwenye hii fani, okay, miaka 2 mpaka 5 ijayo tunakuwa kina nani, tutafanya nini, tutakuwa wapi? Kama haya maswali hujayapatia majibu kidogo utashindwa kufika. Lakini jambo la pili ni kutokuwa na tamaa. Usiwe na tamaa. Kuna changamoto, kuna stress zake kwenye hii kazi. Stress ni nyingi. Kwa hiyo inabidi kuzipokea na kudili nazo kama zinavyokuja. Kuna heka heka ziko hapa, kutulia, lakini kuwa mwaminifu hasa kwa mabosi wetu. Kuna vitu vinatokea, sisi kama wafanyakazi hatupangilie, hatukusudii vitokee, lakini vishatokea. Tuvibebane kama familia ili tuweze kuendeleza ile gurudumu mbele.
Kwa hiyo kuna namna uvumilivu unahitajika kwenye kazi.
Ya uvumilivu tena wa kiwango kikubwa sana.
Kikubwa.
Yeah.
Haijaisha tu uvumilivu mpaka kikubwa mbele.
Yani yeye kiwango kikubwa. Unajua inabidi uwe na moyo kabisa wa jibiza kutosha. Moyo wako uwe na jibiza kutosha kuweza kubeba baadhi ya pressure ambazo zipo hapa. Kuna pressure nyingi zinatokea. Inabidi tu kuvumilia na kuzibeba kama zilivyokuja.
Labda kutokana na uzoefu wako na imani kwamba wewe umedumu kwa muda mrefu kwenye game hii hapa, natamani kuweza kujua changamoto ipi kubwa ambayo unaweza ukashauri kwa wale ambao wanatamani kuingia au hawa ambao ndo bado wameanza, ni kitu gani au changamoto ipi kubwa ambayo ikitokea waichukulie kawaida na waweze kuisolve?
Yeah, ndio. Yeah, changamoto kubwa tunazopitia ni hizi. Kwanza tupo kwa watu. Tupo kwa watu, lazima kuwa makini. Ya, kuna mambo yanatokea inatulazimu kuishi nayo. Sio kila kitu tunatakiwa kusema hapa, lakini kuna changamoto zinatokea ukizingatia tupo kwa watu ili wajue kabisa. Kwa hiyo kuna vitu ni muhimu kufanya lakini havitakiwi kufanyika kwa sababu ya nini? Ya mazingira. Hilo kwanza wajue. Na jambo la pili, mtangazaji ni mtu ambaye hachoki kujifunza, haishi kujifunza. Mtangazaji huwezi kulala hujui kesho unaenda kufanya nini. Ili walizingatie na wenyewe kwamba okay, tunapofanya hivi kesho nitafanya nini. Baada, kwa mfano leo tumefanya hii interview hapa. Lazima ujue pia kesho kuna nini unaenda kufanya. Kwa hiyo lazima pia ujifunze dunia iko wapi, inafanya nini, ili kufanya kitu ambacho kinahitajika kwenye dunia ya sasa hivi. Yeah.
Mabosi huwa wana mchango mkubwa kuweza kusitisha au kuto kuendeleza masuala haya ya utangazaji au kumanage katika masuala ya wanahabari.
Yeah.
Hili swala lina ukweli ndani yake.
Yeah, wao ndo wanatoa hela kaka. Na hivi vitu lazima hela iwepo. Hapa lazima umeme uwepo na umeme unapatikana kwa hela. Lakini pia baada ya kumaliza hapa kuna kuposti watu waone mitandaoni. Ni bando inapatikana kwa hela. Ya, kuna kompyuta pia zinanunuliwa kwa hela. Lakini kitu ambacho watu tujue ni kwamba lazima ujue, kwa mfano wewe upo Sadi, ujue okay, kesho baada ya maisha baada ya Sadi utakuwa nani? Hicho ni kitu ambacho lazima mtu kama ni mtangazaji au kwenye fani yoyote ile ujifunze na uweze kulifanyia kazi mapema. Yes.
Kwa kumaliza hivi,
Kwa kumaliza, jamani, utangazaji ni kazi nzuri. Ni moja kati ya kazi ambazo mimi huwa napenda kila mtu afanye. Mimi na mimi si mchoyo. Kila ambacho nahisi bana ni changamoto kwako kwenye kazi ya utangazaji. Kama nitakuwa naweza, karibia tu nitafute muda wowote, nipo online. Uzuri dunia sasa hivi sio sana mimi nikawa offline, sio mara nyingi.
sasa hivi dunia ipo kiganjani
Kiganjani. We nitafute tu muda wowote, uliza kila ambacho naweza na nitakusaidia bila malipo.
bila malipo. Wazingatie hilo.
Yani bila malipo, sogea tu, ili mradi hiki tunachokifanya tukifanye sote.
Asante sana bwana, ni Raston 4G bwana, kizazi cha nne, mshikaji ambaye pia ni mtangazaji mzuri sana wa kuigwa, ambaye anatoa maudhui yenye elimu kubwa kabisa kwa hapa nyumbani. Ni mtangazaji ambaye anapatikana pale Kasako Media. Sasa hivi sio TV tena.
Yeah, ni Kasako Media tume upgrade. Mungu ametusaidia, Mungu amekuwa upande wetu kwa kiasi kikubwa. Ya soon tunakwenda kuianza radio online, japokuwa haitakuwa hapa, lakini bado ni ya kwetu. Kuna vitu vyetu pia vitasikika huko, kuna vijana wetu pia watasikika huko. Kwa hiyo hilo sio kwa ajili yetu tu, ni kwa ajili ya sisi wote, na itakwenda kusaidia pia vijana wetu wenye vipaji mbalimbali wataweza kuonekana duniani.
Asante sana bwana, kila chenye mwanzo lazima kiwe na mwisho wake. Nyuma ya kamera Mbavu Moa, Msea Kapensi Zenshen, ukimwona amevaa suruali, hebu nitafute niulize kuna shughuli gani hapo mbeleni bwana. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.